Naibu Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile amesema ongezeko la ajali za barabarani chanzo ni makosa ya kibinadamu kwa kutokufuata sheria za usalama barabarani. Ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akifunga wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Tafiti zilizofanyika zinaonyesha na zinadhihirisha kwamba chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu ambayo pengine yangeweza kudhibitika. Makosa hayo ni pamoja na madereva kutotaka kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, mwendo kasi na kuendesha magari wakiwa wamelewa, wapanda pikipiki kutofuata sheria za usalama barabarani kama kutovaa kofia, kofia ngumu na kupakia abiria zaidi ya mmoja, ubovu wa magari unaosababishwa na uzembe wa wamiliki na mazingira yanayosababishwa na ubovu wa miundombinu na hali ya hewa. Ni imani yangu elimu iliyotolewa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 Agosti itakuwa ni chachu ya mabadiliko kwa madereva wa vyombo vya moto, wapanda pikipiki na makundi yote ya watumiaji wa barabara. Ni dhahiri ukichukua takwimu za ajali kwa miaka 3 mfululizo, idadi ya vifo vinavyotokea barabarani zinaonyesha uhitaji wa watu wote kuchukua hatua stahiki dhidi ya majanga hayo. Dhamana tuliopewa sisi sote tulioko hapa kwenye maeneo yetu inahitaji sana kwamba pamoja tushiriki kikamilifu kuitafakari na kuunganisha nguvu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kupunguza ajali hizo. Kila mmoja miongoni mwetu anapaswa kwa namna moja ama nyingine, moja aguswe na matukio haya ya ajali mbalimbali za pikipiki na kadhalika, kwa sababu hata kama pengine ukupata changamoto hiyo kwenye familia, lakini yawezekana ndugu yako, rafiki yako au hata jirani yako ameguswa na ajali hizi. Serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi za kuboresha na kuhakikisha ajali zinapungua na ama kuisha kabisa. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, ujenzi na uboreshaji wa barabara kama nilivyosema, miundombinu ya reli, mwendo kasi, mifumo ya kufuatia mwenendo wa mabasi na treni, mifumo ya udhibiti wa mwendo kwenye mabasi pamoja na mambo mengine mbalimbali ambayo serikali yetu inaendelea kufanya. Ndugu washiriki, jitihada hizi zinalenga kuhakikisha watumiaji wanakuwa salama wawapo safarini. Lakini haya yote yakifanyika, kama tusipochukua hatua madhubuti, bado uzembe utaendelea.
Katibu Mtendaji wa Baraza la Usalama Barabarani, Kamishna Mwandamizi Msaidizi Ramadhani Ngazi ameeleza namna walivyoadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Maafisa na wakaguzi wa kitengo cha elimu toka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wenzao wa mkoa wa Dodoma walitembelea shule za msingi na sekondari katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma na baadhi ya vituo vya waendesha pikipiki maarufu kama maafisa wa usafirishaji kwa nia hiyo hiyo ya kutoa elimu. Kwa hiyo kipekee, Mheshimiwa, eneo la elimu tulilipa uzito mkubwa kwa sababu ndio madhumuni hasa ya maudhui ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Katika wiki hii ya waendesha pikipiki walipewa elimu ya matumizi mazuri ya barabara, ubebaji mzuri wa mizigo pamoja na kufuata ishara na alama na michoro za barabarani. Tumesema mwaka huu kundi ambalo tunailenga zaidi ni ile ya waendesha pikipiki, kwa sababu ukiangalia takwimu za ajali, ajali zinapungua lakini za pikipiki zinapanda juu. Kwa hiyo miongoni mwa mikakati kabambe ya kuzuia ajali za barabarani ni kulifikia kundi hili, kwa sababu wenyewe vyombo vyao ni vingi, lakini pia Watanzania wengi sasa wameamua kutumia usafiri huu kwa ajili ya kusafiri wao wenyewe na kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo wanahitaji mkakati maksudi kuokoa vijana hao ambao wengi wao ndio nguvu kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, pamoja na shughuli zote za utoaji wa elimu maeneo mbalimbali hapa mkoani Dodoma, lakini pia baraza lilifanya mkutano na bahati nzuri uliongoza baraza hilo na ulitupa maazimio mbalimbali na maelekezo ya kazi, na mimi nikuahidi kama katibu mtendaji, maelekezo yote ambayo umetupatia tutaenda kuyafanyia kazi.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.